Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy. Karibu sana leo hii katika dondoo hizi za leo ambazo hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Siku hii ya leo tunazungumzia siri ya mchango au mchango wa nusra. Mchango ni kuchangizana. Mchango bora wa hali na mali, mchango wa kusaidia mafukara na maskini, mchango unahuisha. Mchango wa hali na mali hukomboa kwenye dhiki. Mchango husaidia maendeleo, mchango husaidia wagonjwa, mchango husaidia kuleta mshikamano na umoja. Mchango husaidia kujenga mahospitali na kadhalika. Mchango ni kutoa na kutoa ni moyo. Mchango sio kuomba. Mchango bora ni ule wa kudumu. Mchango mkizingatia hakuna kuomba. Mchango wa hali na mali huotesha miche. Mchango ni kuwekeza. Mchango ni uwekezaji, investment au istithmar. Mchango ni akiba. Mchango uwe na msimamo. Mchango wa pesa uwekwe benki. Mchango uwe na wadhamini au wasimamizi wasiopungua watano. Mchango isiwe pesa pekee, inaweza kuwa nyumba au shamba na kadhalika. Mchango upitiwe na mhasibu kila baada ya miezi 6. Mchango utolewe kila mwezi. Mchango uwe na vitabu vya risiti na kadhalika. Mchango ununue nyumba za kukodisha na za biashara. Mchango ununue mali yenye kuzalisha mali. Mchango usimamiwe na watu waaminifu. Mchango upate kibali cha serikali. Mchango upate mkaguzi wa serikali. Mchango. Allah amesifu michango, kutoa sadaka, zaka na kadhalika. Mchango. Enyi mlioamini, jeni wajulisheni biashara itakayokweni katika adhabu iumizayo. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 61 aya 11. Na katika Qur'ani sura ya 61 aya 12, Allah anasema, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na jitahidini katika njia za Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Hayo ni bora kwenu ikiwa mnajua. Mfano wa wale wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa punje moja itoayo masuke 7, katika kila suke punje 100. Na Mwenyezi Mungu humzidishia mtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa, mwenye kujua. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 2 aya 262. Mchango hukwamua palipokwama. Mchango ni uhai wa chama. Bila mchango hakuna chama. Kama mkitoa sadaka kwa dhahiri ni vizuri, na kama mkitoa kwa siri na kuwapa mafakiri, basi huo ni ubora kwenu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 2 aya 272. Na katika Qur'ani tena sura ya 2 aya 273, Mwenyezi Mungu anasema, na mali yoyote mtakayoitoa basi ni faida kwa nafsi zenu, wala msitoe ila kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na mali yoyote mtakayotoa mtarudishiwa sawa sawa na wala hamtopunjwa. Aya nyingine ni inayopatikana katika Qur'ani sura ya 2 aya 268 inayosema, enyi mlioamini, toeni katika vitu vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyowatoleeni katika ardhi, wala msikusudie kutoa vilivyo vibaya mnavyovitoa hali nyinyi wenyewe msingevipokea isipokuwa kwa kutoviangalia, na jueni kwamba Mwenyezi Mungu ni mkwasi asifiwaye. Hamtoweza kuufikia wema hasa mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda, na chochote mtakachokitoa basi hakika Mwenyezi Mungu anakijua. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 3 aya 93. Mkiwa na moyo wa kuchanga, mafanikio hayako mbali. Mchango ni imani. Mchango ni nguvu ya umoja. Mchango ni dawa ya maendeleo. Mchango husaidia kila jambo. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaaban Mwinyi Kayoka.